Wadau katika sekta ya bima nchini wameitaka Wizara ya Fedha pamoja na Bunge la Kitaifa kushughulikia mswada wa bima ili kukabiliana na walaghai wa bima ghushi nchini. Wakiongea katika hafla ya uzinduzi wa kongamano la siku 4 linalowajumuisha wajumbe zaidi ya 300 kutoka kampuni za bima nchini, wametaka hamasisho zaidi kwa Wakenya kuhusu umuhimu wa bima ili kukabiliana na walaghai. Aidha, wamependekeza kuwekwa kwa mikakati ya kuhakikisha utoaji wa bima nafuu. Kongamano hilo linalenga kutoa mapendekezo yatakayowasilishwa katika wizara husika.
Various insurance companies, very auspicious gathering as a chair of AIBK.
We have partnered with the AIBK, that is a broking fraternity, we've partnered with them so that we may bring this business, we may get this business. We partner with them for business, that is the non-motor business, after receiving our license from the Commission of Insurance.
Yes, there is need to address the millions of Kenyans who've basically also been using the matatus in this country. We are in the process of structuring a personal accident insurance that is quite affordable to the millions of Kenyans, and also to make sure that Kenyans feel safe.
We want to start by sensitizing people that we are all losers anytime and every time there's fraud of any kind, not necessarily insurance only. We stand the risk of bringing the whole edifice down.